Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye unatamani kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume, usiishie kutazama muonekano wa mwanaume kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Vipo vitu kadha wa kadha unavyotakiwa kuvitazama kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume. Zipo nyakati ambazo kwa sababu ya uchaguzi mbaya ambao uliufanya wakati ulipokuwa unaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, unaweza ukajikuta umeingia katika ndoa ya majuto, mateso na maumivu kila itwapo leo. Katika video hii nitakwenda kukuambia sifa za mwanaume ambaye hautakiwi kuingia naye katika maisha ya ndoa, kwani ni mwanaume ambaye atakufanya uione dunia chungu, ni mwanaume ambaye atakufanya ujutie kuingia katika mahusiano ya kimapenzi, na kamwe hautakuwa na furaha katika maisha yako, bali maisha yako yatatawaliwa na machungu na machozi yanayotokana na maumivu ambayo umesababishiwa naye katika moyo wako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni sifa za mwanaume ambaye hautakiwi kuingia naye katika maisha ya ndoa. Namba 1, mwanaume asiyeweza kujali na kuthamini utu wa mwanamke. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, mwanamke ni kiumbe anayehitaji kuthaminiwa na kujaliwa, kwani utu wake ni bora hasa katika nyanja ya mahusiano. Mwanamke anapobahatika kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na mwanaume anayejua utu na thamani yake, mwanamke atafurahia ulimwengu wa mahusiano, kwani hali ya kujali na kuthaminiwa ambayo mwanamke atakuwa akionyeshwa na mwanaume ambaye ameingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi itamfanya mwanamke awe na furaha nyakati zote, lakini atajiona ni mwanamke mwenye bahati kuliko wanawake wengine. Lakini mwanamke anapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume asiyejua utu na thamani ya mwanamke, mwanamke atapitia manyanyaso ya kila aina, kwani mwanaume atamuonesha ubinafsi wa kila namna, jambo ambalo litapelekea mwanamke ajutie mahusiano na asione faida ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi katika maisha yake. Hivyo, kama wewe ni mwanamke ambaye unatamani uweze kuwa na furaha katika maisha yako, hakikisha unaingia kwenye mahusiano na mwanaume anayeweza kuthamini na kuujali utu wako. Namba 2, mwanaume aliyetawaliwa na hali ya ubinafsi ndani yake. Wanaume wa binafsi kila wanachokifanya katika maisha yao hukifanya kwa ajili ya faida yao wao wenyewe. Mwanaume na mwanamke wanapooana huwa ni mwili mmoja, na hata maandiko matakatifu hutambua hivyo. Hivyo, unapoingia kwenye mahusiano na mwanaume asiyekuwa mbinafsi, chochote ambacho anakifanya kwenye maisha yake atakufikiria na wewe. Mwanaume aliyejawa na ubinafsi ndani yake, wakati mwingine ataweza kufanya vitu vinavyokuumiza ili mradi tu vinampa furaha. Ina maana chochote ambacho anakifanya bila kujali kinakukandamiza au kukupatia maumivu, ili mradi kinamfanya yeye awe na furaha, hatosita kukufanyia. Ninakusihi, kama wewe ni mwanamke ambaye unatamani kuwa na furaha katika maisha yako ya ndoa, hakikisha unamchunguza mwanaume kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano. Fikiria, je, ni mbinafsi au ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu kwa ajili yenu nyote? Ukibaini ni mwanaume mbinafsi, tafadhali epuka kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuolewa naye, kwa sababu hautakuwa na furaha katika maisha yako. Chochote ambacho utakuwa unakifanya katika ndoa, atakulazimisha ufanye kitu ambacho kinamfurahisha yeye na si kwa ajili ya manufaa ya familia yenu au kwa ajili ya manufaa yenu nyote. Hivyo hakikisha unaolewa na mwanaume asiyekuwa na ubinafsi ndani yake. Namba 3, mwanaume asiyekuwa na maono ya maisha yake ya baadaye. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, Wapo wanaume wa aina mbili. Kuna wanaume wanaoishi wakiwa na malengo ambayo wanatamani kuyafikia siku moja. Lakini wapo baadhi ya wanaume hawana malengo yoyote katika maisha yao, hawajishughulishi na chochote kwa sababu hawana jambo lolote ambalo wanatamani walitimize katika maisha yao. Hawa ni wanaume ambao kwa asilimia kubwa hawawezi kupata mafanikio katika maisha yao, na ni hatari kuingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwani utakapoingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi na ukafunga nao ndoa, jiandae kuishi maisha ya kimaskini. Mwanadamu asiyekuwa na malengo katika maisha yake hawezi kufanikiwa. Ni vema kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume ambaye unahitaji kufunga naye ndoa, tafadhali mchunguze, ni mtu wa aina gani, ni mchapakazi, ni mvivu, ana malengo gani katika maisha yake, na hapo ndipo ufanye maamuzi ya kuingia naye kwenye mahusiano ama ufanye maamuzi ya kutoingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Namba 4, mwanaume mwenye hulka ya ukatili katika maisha yake. Wapo baadhi ya wanaume wanaamini katika ukatili. Hawa ni wanaume ambao ukifanya jambo dogo tu wanakufanyia ukatili wa hali ya juu ambao hauendani na kosa lako. Wapo wanawake wengi wanaolia na kuumia katika maisha ya ndoa kwa sababu waliingia katika mahusiano na wanaume ambao hawakujua ni wanaume wenye tabia gani, lakini kumbe ni wanaume waliojawa na ukatili ndani yao. Utakapoingia kwenye mahusiano na mwanaume wa aina hii, unaweza ukapata ulemavu wa kudumu, kuishi maisha ya mateso na maumivu kila siku, kwa sababu wao huamini katika ukatili na mioyo yao ilishakuwa migumu. Wapo tayari kufanya jambo lolote la kikatili na wakalichukulia ni jambo la kawaida. Ni vema ukachunguza kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume. Je, huyo mwanaume ni mtu wa aina gani? Ni mkatili au ni mwanaume wa kawaida? Ukibaini ni mkatili, epuka kabisa, kwa sababu atakufanyia vitendo vitakavyokupa maumivu, wakati mwingine vinaweza kukusababishia hata kifo. Namba 5, mwanaume asiyeweza kuficha siri za familia kwa ndugu, rafiki na jamaa zake. Wapo baadhi ya wanaume ambao hawawezi kufunga midomo yao na kuyatangaza mapungufu ya wenza wao kwa ndugu, rafiki na jamaa zao. Hawa ni wanaume wenye kawaida ya kusimulia chochote kinachotokea katika mahusiano yao, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Yapo baadhi ya mambo ambayo unaweza kuwashirikisha watu wengine, lakini katika mahusiano yapo baadhi ya mambo ambayo hutakiwi kuwashirikisha watu wengine. Kwa mfano, mapungufu ama udhaifu wa mwenza wako. Si jambo zuri kuwasimulia ndugu, rafiki na jamaa zako, kwa sababu kitendo cha kuwasimulia udhaifu ama upungufu wa mwenza wako ni jambo ambalo litapelekea ndugu, rafiki na jamaa zako wamchukie mtu ambaye wewe unampenda. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya, mahusiano yenu yafanye kuwa siri yako wewe na mwenza wako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema. Asante, bye. Na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana.